Na taarifa nyingine zinaarifu kwamba watu wanne wamefariki kwenye ajali iliyotokea usiku wa kuamkia leo katika eneo la Migaa karibu na kituo cha kibiashara cha Sachangwan katika barabara kuu ya Nakuru kuelekea Eldoret. Kwenye ajali hiyo iliyohusisha malori manne na pikipiki moja, inasemekana kwamba lori moja lililokuwa likisafiri kutoka upande wa Eldoret kuelekea Nakuru lilipoteza breki na kugonga magari mengine na kusababisha vifo vya watu wanne huku wengine wawili wakipata majeraha mabaya. Kamanda wa polisi eneo la Molo, Timon Odungo, amesema majeruhi wanatibiwa katika hospitali ya rufaa ya Nakuru. Watu sita wamefariki katika kipindi cha wiki moja katika barabara hiyo.
Ilikutana na gari zenye zinapanda, ikagonga gari ya nyanya, head on collision, kichwa kwa kichwa. Alafu ilipotoka hapo ikaingia tena barabara, ikaja ikanikuta Kibin tena, ndio ikaenda kuingia kule msituni.
Nilipata simu mwendo wa saa 6 kwa dereva mwenzetu huyu Isaac ambaye ametoka kuongea sahi, ndio nikakuja kwa scene, tukaweza kupata hizo gari mbili zimegongana head on, na gari yetu hii umeona iliumia pande ya nyuma na mbele.
So ile kitu ambayo ningeweza kuumiza madereva, hiyo mshuko ukijisikia kama gari ukihisi hiyo gari haina breki haizi shuka, hiyo gari tia at least yeke kando. Kuna nafasi nyingi huko juu tulitengenezewa za kuweka magari kando. Unaweza kaa hiyo gari kando, ukaache kapoa ama ukaita mafundi mekaniki wakashughulikia hiyo gari breki.